Okay, jamani, karibuni kwenye kipindi chetu cha Wadada Center. Lakini lengo letu ni kuelimishana. Kwa sababu mradi wetu hapa ni mradi ambao tunautumia kwa ajili ya kuweza wote kusaidiana kufikia malengo, si ndio? Wote, yani wadada mnaokuja na malengo yenu, mabosi wanaohitaji wadada wana malengo yao, sisi ambao tumeuanzisha huu mradi na sisi tuna malengo. Kwa hiyo wote tunategemeana. Sawa eh? Ya, ila ndio hivyo, ni mradi ambao una changamoto zake kwa sababu tunadili na binadamu. Na binadamu kwa muangalia usoni huwezi kumjua nia yake, dhamira yake ya ndani. Mpaka ukae naye ndio unaweza ukaanza kumsoma tabia na nini hapo. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto kubwa ya mradi wetu. Unakabiliwa na changamoto kubwa sana ya tabia zinakuwa tofauti. Yale tunayoyaidiana hayaendi. Yanaanza kupinda pinda, tunaanza kushikana mashati. Wadada Center tunawashika mashati wadada, wadada mabosi wanatushika mashati sisi Wadada Center. Na wakati mwingine tunawashika mabosi mashati wale ambao pia hawafuati utaratibu. Ya, kwa hiyo kwa kuwa tunafanya vipindi hivi ni sehemu pia moja ya kazi kubwa sana yangu mimi na iliyonitambulisha ni kazi ya kuelimisha jamii. Na wengi huwa wameniona Wanawake Live. Kwa hiyo Wanawake Live inaendelea Wadada Center. Ndio maana ukija hapa lazima ufanye kipindi. Hutaki kufanya kipindi, geti lile pale. Bye bye. Kipindi ni kazi yangu. Sasa unakuja kwenye fursa, hutaki tena kufanya kipindi na mimi, itakuwaje? Haiwezekani. Kwa jamani, karibuni. Dada Yusla karibu tena. Wewe umerudi mara ya ngapi? Sijui ya 4 sasa. Dada Caroline karibu sana. Wewe umerudi mara ya pili. Dada Esther wewe ni mgeni eh? Ndio mara ya kwanza unaanza kufanya kazi na sisi.
Ndio, ndio, ndio.
Caroline alishafanya na sisi, Yusla yani ndio usiseme. Hebu tuanze na wewe, maana wewe tunakuita kivuruge. Umepangiwa kazi sehemu tatu na hujawahi kumaliza mkataba na leo umerudi tena. Tuanzie hapo.
Simu ya kwanza kule nilivyoenda, bosi alikuwa hataki, yani kulikuwa kuna mdada mwingine. Yani alikuwa hataki tu tunakaa tunapiga stori na nini. Akawa anamfokea fokea, yani akikaa ananiambia mchunguze huyo, sijui nini, anaongea na nani? Hivi na hivi, yani hivyo. Kwa mimi nikawa sipendi, napenda tu tunaongea hivyo tunaelewana.
Wewe na nani sasa? Unaelewana na bosi au na huyo mdada mwingine?
Yule mdada mwingine yeye alikuwa analea mtoto, mimi kazi za nyumbani. Haya, sasa mimi nikawa siwezi, nilivyoanza tu kuongea ongea naye, tukikaa tunaongea akawa anatuona ndo akatufukuza.
Akawafukuza wote?
Akakasirika, akaanza kutuchukia. Ndio hivyo tukaondoka.
Bosi. Kwa hiyo mkaondoka pamoja. Wakati siku moja mkaondoka wote.
Siku hiyo, siku moja. Ndio.
Lakini hamkwenda wote siku moja pale kwa bosi.
Yeye hakumchukua hapa alafu.
Nani alitangulia? Wewe, yeye nyumbani kwa bosi?
Mimi hapa.
Wewe ndio ulitangulia. Alikuchukua hapa, alipofika akatafuta dada mwingine sehemu nyingine akamleta siku tofauti. Lakini mlivyokutana pale mkaunda ushoga. Si ndio tena hivyo? Mkawa marafiki, mkawa mabesti.
Ndio hivyo.
Mkawa mfanyi tena kazi za bosi haziendi, ushoga umekolea.
Kazi zilikuwa zinaenda ila tu hapendi tu vile tukikaa tunaongea, yani vile tu hivyo karibu karibu alikuwa hapendi.
Mlikuwa mnamsema maana wadada kwa umbea.
Wala. Wala.
Wala.
Hamna.
Hivi mtu tu aanze kuwa bosi, aanze tu kuwakasirikia kama asikii tu, mnapiga piga umbea. Na mara nyingi wadada mnakuaga mnawasema sana mabosi wenu.
Mimi nahisi jamani.
Unahisi nini? Wewe kazi zako nyingine, mwenzio kazi za mtoto. Kwa nini kila mtu asifocus na kazi yake? Wewe kwenda kumpigisha mwenzio story, si kazi zinasimama?
So hivyo yani kuongea tu, yani hapenda nataka tununiane nuniane, sasa mimi siwezi.
Aliwaambia mimi nataka mnuniane au nyie ndio mlitafsiri hivyo?
Hamna. Hamna.
Hamna, hakuambia. Ila wewe ndio unatafsiri kwamba bosi wako alikuwa anataka kama mnuniane msiongee. Sidhani bosi anataka kazi zake ziende. Aone wa mtoto yuko bize na mtoto, aone wa kazi nyingine yuko bize na kazi nyingine. Lakini anapowaona muda wote mko pamoja, hapo kazi inafanyika jamani. Kwa hiyo hakuna bosi ambaye atachukia eti nyie kuongea, ila mnapokuwa mnaendekeza mazungumzo kuliko kazi, hakuna bosi atakubali. Alafu sasa na nyinyi mnavyokuaga na akili zenu hizo, mkaondoka siku moja na wakati kila mtu alikuja pale kwa siku yake.
Yeye ndo aliamua.
Nani aliamua?
Akamwambia yule ondoka, tena wao ndo aligombana haswa haswa. Ondoka sio ni na nini. Baadaye akaniambia jiandae uende na wewe uende nyumbani. Nikamwambia sawa.
Sasa mbona ukurudi huko?
Nilikaa kisha nikarudi.
Ukaenda nyumbani kwanza. Hapo kwa bosi wako ulikaa muda gani?
Miezi mingapi sijui.
Kwa hiyo hukurudi tena, ukaondoka zako ukarudi nyumbani.
Sijui
Utaratibu ule wa mkataba wetu kwamba jamani huku bosi kanifukuza au kaniambia niondoke, hukutaka tena habari za Wadada Center.
nilivyorudi
Ukaenda zako kutulia.
ndio nikarudi.
Haya. Baadaye mambo yakawa magumu ukarudi. Baada ya kurudi?
Nikapangiwa huko wapi ni Sinza sijui. Kabla ya Sinza. Kusini Mwenge sijui. Hai, nyumba ya bibi wa Kiarabu hiyo na wajukuu zake.
Wajukuu wangapi?
Wajukuu watatu. Ila kuna mdada nilimkuta pale anaitwa na hai, yule mtoto yule bibi hana shida.
Ina.
Yaani mwanae ambaye ndo kama ndo bosi. Ila yule bibi sasa. Hey.
Ana shida gani?
Muda wote nakwambia anakusema hata mbele za watu. Saa ingine hata sio kosa anakusema, anakubwatiza.
Anakubwatiza. Kubwatiza ndio kufanyaje?
Yaani anakusema.
Ndio kubwatiza. Unakuwa hapo umekosea nini?
Sasa unashangaa mbona hapa hamna kosa, lakini kumbe yule bibi ndo tabia yake tu, nasikia akae na watu. Akamfukuza yule dada mwingine alikuwa anaumwa, alikuwa anapumua. Kuwa anapumua akampeleka hospitali mpaka alizimia kabisa. Hiyo siku nakumbuka nilikujaga huku vile vipindi vya nini si mnasemaga kuja Wadada Center kukutana sijui. Akanipigia simu, huku mwenzako na huku kaanguka tumempeleka hospitali. Kaambia haya. Nilivyorudi pale wakakaa tena, nabidi tu aondoke, mimi sitaki asije akanifia hapa. Akaondoka yule dada. Alivyoondoka tena gubu lake linaendelea mule ndani, hamna hata amani.
Gubu lake linaendelea.
Yule bibi
Kwanza umesema anabwata, anakubwatiza.
ndio hiyo hiyo.
Gubu linaendelea.
Sasa mimi nikasema mimi nitakuwa hata siwezi. Ndio siku tukagombana, si ilikuwa kitu gani?
Unaposema tukagombana, wewe ulifanyaje? Ulikuwa unagombanaje na bosi wako?
Yeye na bibi si ilikuwaje? Ndio tukaanza kukosana pale.
Mkakosanaje? Yaani wewe kwa upande wako nataka kujua kukosana huko ilikuwaje?
Si kilikuwa kitu gani ndio tukaanza kukosana. Yeye anaanza ananisema, nikamwambia sio hivyo.
Mkakosanaje?
Yeye analazimisha. Akampigia mwanae simu, mimi nikaongea kwa hasira, nikamwambia mimi hata hivyo siwezi tena kubaki hapa. Ndio nikaondoka.
Kwa hiyo yani kama na wewe ukampandishia. Okay, wewe ukampandishiaje?
Hamna, mimi nimwambia mimi naondoka, siwezi kukaa hapa tena.
Na wewe ukakasirika.
Ndio.
Baada ya hapo ukaenda wapi? Yaani ulivyotoka hapo ukarudi tena nyumbani.
Nirudi hapa. Mkanipokea. Haya.
Ulivyorudi hapa, ngoja kwanza, ulivyorudi hapa ikawaje?
Nikapata tena huko.
Yaani walifanyaje? Wewe ulisemaje? Yaani kwa nini umerudi? Hujakaa kazini. Ulikaa muda gani kwa maana umemuita bibi wa Kiarabu? Ulikaa muda gani kwa bibi wa Kiarabu?
Si hata sio muda sana.
Kwamba hata mwezi haukufika.
Mwezi ulifika sijui, sikumbuki.
Then ukarudi. Ulivyorudi ofisini wakasema shida nini?
Sijui nilirudi, si ndo nilienda tena nyumbani.
Kama kawaida yako ukaenda nyumbani. Mara ya pili ikawa ukakaa ukarudi tena.
Nikaja. Sijakaa muda mrefu nikaja. Nilipokuja tena ndo nikaenda huko Sinza. Huyo mdada na mtoto mdogo. Mtoto anakwambia anasumbua hadi saa 6 saa 7 unambembeleza. Nilikuwa nakaa naye tu vizuri mtoto. Tena mwenyewe ana kamera kabisa, anaona jinsi ninavyokaa na mtoto wake. Haya, sikuwa nimekaa tu pale najisikia vibaya.
Ikawaje sasa?
Nilikuwa najisikia vibaya.
Unajisikia vibaya kama ulikuwa unaumwa?
Nilikuwa napika uji. Nimekaa naanza kujisikia kama moyo hauko sawa. Naishiwa nguvu. Sasa mle ndani kuna mamake mkwe, hana shida yoyote. Tunaishi tu vizuri. Alafu alikuwa chumbani na mumewe. Alafu ile kodo alivyokaa ni moja kwa moja tu hivi.
Mlango ule bibi moja kwa moja kwake hapa. Kwa nilipojisikia vibaya hivi naanguka, ndo akatoka mtoto yule bibi akaniambia, "Yo vipi?" Nikasikia vibaya. Akasema basi njoo huku. Akanipeleka kule kwa mamake. Mara mamake akamwambia kamwangalizia uji wa mtoto huko, akamwambia haya, akaniambia basi kaa hapo upumzike. Nikamwambia sawa. Ndio yeye akanipigia simu nikamwambia nipo huku kwa bibi. Unafanya nini huko? Mimi simekwambia upike uji. Nikamwambia najisikia vibaya. Ndo akaanza kunifokea. Uweze kukaa na mtoto wangu si ndio? Na mtoto wangu mwache, nitakaa naye mwenyewe.
Nani wewe bosi wako?
Nikaenda kumchukua mtoto baadaye nilivyojisikia vizuri akanikataza. Mwache mtoto wangu. Nikarudi chumbani. Nikachukua nguo zangu nikaweka kwenye nini? Kwenye begi. Nikaenda kumwambia yule bibi mimi naondoka. Na uende tu, siwezi kukaa mimi mtu kama wewe. Unaenda kwa huyo mwana, huyo mama ndo amekuleta hapa mpaka unaenda huko. Hii ndo amekuleta hapa. Nikamwambia kwani wewe si tunakaa naye humu ndani, kwani ana shida gani? Ndio hivyo tukakosana hapo. Mimi nikaamua tena niondoke, nikasema akazinyeka kama ndio hivyo, ngoja kwanza niende kwanza nyumbani.
Nyumbani ni wapi?
Mimi nina ndugu zangu hapo Temeke. Mamangu yuko hapo Kinondoni pia ameolewa, ila kwetu sisi Kibiti.
Mama yako yuko Kinondoni, ameolewa. Ameolewa tena?
Ameolewa mama muda tu yuko hapo.
Mama na baba waliachana. Kwa hiyo sasa hivi mama ameolewa yuko Kinondoni. Lakini nyumbani kwenu Kibiti. Kibiti kuna nani na nani?
Kule kuna wadogo zangu.
Wadogo zako wanakaa na nani?
Wanakaa na mama mdogo wangu.
Na mama mdogo. Nyinyi mmezaliwa wangapi?
Watano.
Mko watano. Wewe wangapi?
Wa kwanza.
Wewe ndio wa kwanza. Aha. Okay. Kwa hiyo ukabeba tena mabegi yako ukaondoka. Okay, ukurudi tena huko ofisini.
Ndio.
Kasema kama kazi zenyewe ndio hivi siwezi. Okay. Sawa. Sasa mpaka hapo umeshafanya utafiti wa kazi za ndani. Sawa. Ushaona kama yani umetoa maneno ya mwisho ambayo we mwenyewe umeshajua kwamba hizi kazi zina ugumu wake, zina changamoto yake. Na we mwenyewe ukaamua kusema kwamba kama kazi yenyewe ndio hivi, basi ngoja nirudi zangu nyumbani. Sasa imekuwaje sasa hivi umerudi tena? Unafikiri kazi za ndani zimebadilika? Au unafikiri mabosi wamebadilika?
Najua unakuwa tofauti.
Wewe nyumba tatu zote umeenda. Yusla, nyumba tatu umeenda. Hata kama bosi ni mbaya, nyumba tatu zote. Lakini hata nikikusikiliza jinsi unavyoondoka kwa mabosi, yani ni mtu wewe una paniki, una hasira pale ambapo unakosea, ukisemwa, ndio hivyo maneno ulioanza mwanzo unayakumbuka ya kubwata na gubu. Kama kichwani kwako wewe unaamini bosi akiongea akikurekebisha jambo wewe anabwata au anagubu, hakuna mahali ambapo utaweza kukaa. Na mfano mzuri, yani umeongea vizuri wewe mwenyewe ndio shahidi, tumekupangia kazi sehemu tatu, lakini zote utoboi. Zote wewe ni wa kusema mabosi wabaya. Sasa hizo kazi hazijabadilika mdogo wangu. Hazijabadilika. Yaani mchezo utakuwa ni ule ule. Utakapobadilika wewe na kukubali kuwa mnyenyekevu kwenye hizi kazi, pale unapokosea usiseme tu, umeona unavyosema kwa bibi wa Kiarabu umesema yani ni kazi yake ni kubwata tu, ni mtu ambaye yani huwa aridhiki, ni mtu wa kuongea ongea. Na wewe ni wale wadada ambao ukikutana na dada mahali mtafanyaje? Yaani badala ya kutiana moyo ili muweze kupambana na kutimiza malengo yenu, mtaishia wote kuondoka. Na hizi tabia ziko sana kwenye hizi kazi za ndani. Yaani wadada wakishakutana wawili, ni mara chache wadada ambao wana ndoto na wanajitambua wanaweza kushauriana na kuweza kukabiliana na changamoto za kazi mpaka watimize malengo yako. Wewe umekuwa ni mtu wa kuondoka, na bahati mbaya hata uondoki mwenyewe, unaondoka na aliye kuwepo.